Oh yeah, day 3 mapema kabisa asubuhi, kamati ya Miss Tanzania ilifanya press conference na waandishi wa habari ambapo mkurugenzi wa The Look Basila Mwanukuzi alipata nafasi ya kuzungumza vizuri kuhusiana na New Miss Tanzania, lakini vile vile alipata nafasi ya kuonyesha taji la Miss Tanzania ambao tunasema crown, ambaye atavalishwa mrembo wa Miss Tanzania 2018. I say
Tunaelewa mashindano ya Miss Tanzania yamekuwa mioyoni mwa watu toka alivyoanza 94, lakini wengi walikuwa disappointed na mambo ambayo yalikuwa yanatokea hapo katikati. Kwa hiyo sisi ni kama tunaanza upya. Na tunamshukuru Mungu tumeanza vizuri sana. Tumepata warembo wenye ubora sana kwa sababu na wao walikuwa wanatamani sana kushiriki. Majaji wanachaguliwa na BASATA. BASATA wataturudishia sisi majina kwamba baada ya wao kujiridhisha kwamba hawa ndio majaji kwa kuangalia vigezo. Sisi ni kama wakala wa mashindano ya dunia. Mrembo wetu sisi ataenda kwenye mashindano ya dunia kuwakilisha Tanzania, lakini vigezo ni vya mashindano ya dunia. Leo tutaonyesha crown kwenu waandishi wa habari ambalo atalivaa mrembo wetu kama kulizindua.
warembo wameanza kujifunza kucheza style na kila kitu, lakini mtu ambaye yuko behind kila kitu kwa kinaendelea hapa ni brother.
Kwa hiyo mimi ninachokifanya hapa ni kufanya ile opening show iwe maalum. Yeah, lakini nashukuru kwamba ni wasichana ambao uwezo wao wa kuelewa ni mkubwa sana, kitu ambacho sikutegemea. Moja, mbili, tatu, twende. Shoot, turn and turn and back. Kizazi kipya hiki hakichezi taratibu. Kwa hiyo watu wasitegemee kuona warembo wakicheza kiurembo sana. Watacheza kama dancers wanavyocheza. Kwa hiyo hata vitu ninavyowapa watacheza kama professional dancers. Na ndio maana unaweza kuona hapa kama uliangalia vizuri, tumefundisha hip hop kidogo, tumefundisha African pop kidogo na tumefundisha African rhythm fulani. Kwa hiyo hawa tunategemea kwamba watakuja kufanya show kama professional dancers, sio kama warembo. Miaka ya nyuma walikuwa wanacheza warembo, wanacheza romantic zaidi, wanajishaua kidogo na nini, lakini hapa ni kazi kazi, yani tunacheza kazi kazi na wameikubali.
Kitu gani ambacho umekiona cha pekee kwa mwalimu ambaye umekutana naye kwenye dance?
Kitu cha pekee ni anatufundisha zile dance za kigumu zaidi, tofauti na tulivyozoea huku nyuma, kuanzia kwenye misi mikoa mpaka kanda. Yeah.
Okay. So fine, warembo kama hivi unavyoona ni wengi natamba nao na nini, na one of them ni huyu pia. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh kabisa?
Niko fresh kabisa.
Baada ya kutoka kucheza na kujifunza, yani kitu gani ambacho umekiona kutoka kwa mwalimu ambaye anafundisha dance?
Kwanza nimeshangaa sana kwa mtu ambaye yuko katika umri wake anaweza kutufundisha kiasi hicho. Nimefurahi sana kwa sababu dansi yake haijapoa. Nafurahi sana kwa sababu najua siku ya mwisho tutafurahisha kila mtu atakayekuja, mtaenjoy wote kwa sababu hii dance ni ya kimataifa. Kama alivyosema sasa hivi ni kazi kazi tu.
Okay.
Ndio.
We, Miss Tanzania 2018 hatari sana. Ngoja tumalize na huyu hapa ambaye pia alikuwepo kwenye mazoezi haya kudance. Mambo?
Poa.
Ulikuwa unaonekana umekaa nyuma, lakini mwalimu alikuwa anafundisha kule. Kitu gani ambacho ulikuwa una concentrate ili ujifunze kutoka kwa mwalimu?
Ni mengi sana, dance sio rahisi, lakini ukiwa una pay attention, unamsikiliza kila movement anayofanya, unamwangalia, unaweza.
Okay.
Ndio.
So to expect kitu kikubwa sana siku ya event, eh?
Kabisa. Yeah.
This is New Miss Tanzania ikiwa ni kambi na hii ni day 3. Umeona warembo walikuwa wanajifunza kucheza, lakini tutaendelea kuonyesha kile kitakachokuwa kinaendelea kupitia Clouds TV kwa sababu hii ndio kazi ambayo imetuleta kuhakikisha wewe una enjoy kila kitu kuhusiana na Miss Tanzania 2018. So siku ya tatu kama tulivyoona, warembo baada ya kumaliza kufanya mazoezi ya kudance usiku walipata nafasi ya kutembelea ofisi za CLOUDSMEDIA Group ambapo kulikuwa kuna sherehe ya utolewaji wa tuzo za Ndondo Cup ambazo zilifanyika hapo nyuma kidogo. So tuone jinsi ambavyo warembo waliapia na jinsi ambavyo ilikuwa, na hiyo ndio ilikuwa day 3 ya warembo wa New Miss Tanzania, ratiba yao ya siku kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Hawa ndio warembo ambao tutashuhudia wakilisaka taji la Miss Tanzania kwa mwaka 2018.
Sasa kabla hatujakwenda kusikia mshindi wa kikundi bora cha ushangiliaji, kwa niaba ya waandaaji Ziza Mona, karibu utuambie kidogo tu kabla hatujamtaja mshindi. Karibu.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa niaba ya Miss Basila Mwanukuzi ambaye ni mkurugenzi wa The Look ambaye anaandaa mashindano ya New Miss Tanzania 2018, hawa ndio warembo ambao tutaenda kuwaona tarehe 8 mwezi wa 9 katika ukumbi wa kimataifa Mwalimu Nyerere pale Posta. Kwa hiyo karibuni wote, kama mnavyoona tuna sura mpya, warembo wapya, wazuri. Tujumuike pamoja kwa ajili ya kumpata mrembo ambaye atatuwakilisha kwenye shindano la Miss World. Kwa hiyo karibuni na usiku mwema.
Tunashukuru sana Ziza kwa kuweza kutukaribisha, naamini tutakuja sio kwa sura hizi.
Yeah.
Moses kutoka Mcheza Tanzania, nikukaribishe kutaja kikundi bora cha ushangiliaji.
It's a no miss event, yeah?
Na huo ndio mwanzo mzuri ambao umeuona wa warembo wa Miss Tanzania ambao wameingia tayari kwenye kambi yao ambayo itawahakikishia wao waweze kufanya mazoezi ya kutosha na waweze kujiandaa vya kutosha kwa ajili ya kuonesha kitu gani wako nacho siku ya kilele ambayo itakuwa ni tarehe 8 Septemba kwenye ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere pale Posta, Dar es Salaam. So we mwenyewe jiandae, jipange pange, jichange, upate tiketi yako mapema kwa ajili ya kuja kuona nani ambaye atabeba taji la Miss Tanzania 2018. Asante kwa kutazama kupitia All Access. Nitaendelea kukupa kila kinachoendelea kwenye kambi ya Miss Tanzania mpaka kuelekea kilele cha tukio lenyewe la kumtafuta mrembo wa Tanzania 2018. Mimi naitwa Ziza and shout out kwako kwa kuchagua Clouds TV.